Kojani ni miongoni mwa kisiwa maarufu kwa hapa Zanzibar. Umaarufu huu ni kutokana na upekee wa jiografia ya kisiwa hicho kinachopatikana ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba, kikiwa na shehia mbili ikiwemo Mpambani na Kojani, ambapo mila, silka, desturi na hata lafudhi za Wakojani ndizo zinazokoleza umaarufu wake. Mtazamaji na mfuatiliaji wangu, ungana nami bega kwa bega katika dondoo mbalimbali zinazohusu kisiwa cha Kojani. Tukumbuke ya kuwa kwa mara ya kwanza katika historia, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar imezindua rasmi tamasha la Mswahili wa Mpemba ambalo limelenga kuonesha mila, silka na desturi asilia za Mpemba, sambamba na kuhamasisha kuenzi na kudumisha utamaduni wa Mpemba, ambapo uzinduzi huu umefanyika huko Kojani kwa Wakojani, yaani ndani ya kisiwa cha Kojani, ambako shughuli mbalimbali zimeweza kufanyika na kuhudhuriwa na mamia ya wageni na wenyeji wa kisiwa cha Pemba.
Angalia miguu staili hiyo jamani. Hiyo staili. Huyu kama Jackson sijui au Bruce Lee. Unamwambia mimi nasimama. Ya, anajilinda. Basi. Anambia chini ya kwanza kama ya pili, ya tatu. Hakuna anayegusa kichwa. Hapana.
Hii imelifanya tamasha la Mswahili kuwa tamasha bora zaidi miongoni mwa matamasha yaliyowahi kufanyika katika kisiwa cha Pemba. Wakojani ni asili hasa ya watu wanaoishi ndani ya kisiwa cha Kojani, ingawaje wapo ambao wana asili ya Kojani na kwa sasa hawaishi ndani ya kisiwa hicho, bado hao nao ni Wakojani. Watu hawa ni wakarimu na wapambanaji haswa. Hii imethibitishwa zaidi kwa ujasiri na ukakamavu wa akina mama wa Kikojani ambao huthubutu kufanya kazi sawa tu na mwanaume. Kazi za uendeshaji wa madau, kuogelea na uvuvi iliegemewa zaidi kuwa ni kazi za kiume katika jamii nyingi hapa Zanzibar, jambo ambalo limekuwa ni tofauti kwa Wakojani. Katika tamasha la Mswahili wa Mpemba tumeshuhudia na kujionea kwa macho akina mama wa Kikojani wakiendesha madau ama mitumbwi kwa usahihi na ukakamavu.
Mchani wanavyoruka kamba, waili waili, watatu watatu, mmoja mmoja, maja maja, wote wafanyaye watatu kwa maja. Hey!
Vyakula vya Kikojani ni vya kipekee kutokana na ustadi mkubwa wa Wakojani katika kupika na kuandaa vyakula hivyo mbalimbali ambavyo zaidi hupikwa kwa ile asili hasa ya Mswahili. Vyombo vya udongo kama vyungu hutumika zaidi kwa Wakojani katika kuhakikisha wanaenda bega kwa bega na mila na tamaduni za Mswahili.
Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Wakojani katika kutunza mila, silka na tamaduni za Mswahili wameweza kufanikiwa pakubwa ukilinganisha na jamii nyingi za Kizanzibari, ambapo usasa na utandawazi umeonekana kuwa habari ya mjini. Katika tamasha hilo viongozi mbalimbali waliweza kuzungumza juu ya mazuri waliojionea ambayo hawakuyatarajia kuyaona, akiwemo Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mudrik Ramadhan Soraga.
Ndugu zanguni, leo hii nimefarijika sana, nimehemewa, nadhani nimekosa hata maneno ya kusema, lakini nitajitahidi niseme machache yale ambayo Mwenyezi Mungu atanijalia kuweza kuyaongea. Pili, nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wale wote ambao wamefanya kazi kubwa ya kuliratibu na kuhakikisha kwamba tamasha hili linakuwa na viwango vya kimataifa. Kipekee nitambue juhudi kubwa ambazo amezifanya afisa wetu mdhamini wa Wizara ya Utalii, dada yangu Bi Zuhra. Najua amekuwa akipambana, amekuwa akihangaika, amekuwa akikimbizana huku na pale kuhakikisha kwamba tamasha hili la mwanzo linafanywa katika viwango vile ambavyo kama Wizara ya Utalii tumevizoea. Na Zuhra ni mpambanaji sana, na tumeambiwa hapa mifano ya wanawake wa Kojani jinsi gani ambavyo walikuwa ni wakakamavu na washupavu. Yeye hayuko mbali sana, hajawafikia bado, lakini hayuko mbali sana. Wakati tunakuja katika tamasha hili tulikuwa tuna matumaini fulani ya kuona kwamba watu watakuwa wamekuja, wameshiriki, tutapiga ngoma zetu alafu tutaondoka. Lakini ukweli tamasha hili limevuka zile hisia zetu ambazo tulizokuwa nazo na zile fikra ambazo tulizokuwa nazo. Kwa maana nyingine, yeye amejiongeza zaidi ya kile ambacho sisi tulikuwa tunakitarajia. Hongera sana. Leo hii kama nilivyosema, tumejifunza mengi, tumejionea mengi. Kuna tamaduni hapa ambazo nahadisiwa zinarudi nyuma zaidi ya miaka 300. Hilo ni jambo la kujivunia sana. Kuna wenzetu huko wanatamani wao wangekuwa wana mwendelezo wa tamaduni kama hizi ambazo tulizokuwa nazo sisi. Jambo kuweza kurithishwa kutoka katika jamii, kutoka katika rika moja kwenda katika rika jingine kwa kipindi cha miaka 300 sio jambo dogo. Kwa hiyo tujifaharishe katika hilo, tutembee tukiwa tuna fahari kwamba vya kwetu sisi tumeweza kuvidumisha na kuhifadhi. Lakini Wanakojani, naomba kutumia jukwaa hili wakati tunaelekea katika juhudi za kufungua fursa za utalii katika kisiwa chetu, ni muhimu sana tukazingatia swala zima la kutunza na kuhifadhi mazingira yetu. Nimefarijika sana kuona namna gani ambavyo Wanakojani tunasimama imara katika kutekeleza shughuli zetu. Naipongeza. Ukakamavu ndio jambo la msingi na kujenga watu ambao watakuwa na uwezo wa kuliendesha taifa letu.
Naibu Waziri akiwa pia ni mbunge wa jimbo la Kojani, Hamadi Chande.
Kwa sababu ya tamasha hili ambalo leo tumeanzia Kojani, wahenga wanasema nyungu ni moto wa kwanza. Vile tumeanza hapa, kwa kweli nikwambie tu, mgeni awia mwenyeji apone. Mgeni awia, naamini vijana wetu ambao wameonyesha vipaji vyao hapa watapona vizuri sana, kwa sababu tumeona vipaji vingi.
Sisi Wanakojani tuna mpango na fedha tayari imeshapatikana ya kujenga technical school, skuli ya ufundi. Skuli ya ufundi hiyo tutaomba wataalamu ijengwe hapa Kojani, na taaluma hiyo, miongoni mwa taaluma, mtaala wake mmoja tutataka uhuishe utamaduni wa Mswahili, wa Wanakojani, wa Pemba na Wazanzibari kwa jumla. Kojani hoye! Mheshimiwa Waziri, fedha hiyo tayari ipo, imeidhinishwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutajenga ndani ya Kojani Technical School.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruk Khatib,
Nataka nikuhakikishie kwamba sasa hivi mkoa wa Kaskazini Pemba hivi sasa hivi ndo tulivyo. Jambo letu sote tunakuwa tupo, na nataka nikudhihirishie kwamba kukwambia hawa ni Wakojani wenyewe. Wakojani oye! Wakojani safi! Mheshimiwa, hii ndio Kojani, na Kojani hii hawa ni watu ambao sasa hivi wameamua kwa pamoja kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan na pia kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwenye tamasha hili sisi kama viongozi wa wilaya na mikoa, sisi wenyewe binafsi tumefarajika sana, kwa sababu tunajua kwamba kile ambalo umelifanya leo utakuwa ni mwendelezo wa matamasha mengine.
afisa mdhamini Wizara ya Utalii Pemba Zuhura Mgeni,
Kwa kweli Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale inahakikisha kwamba inafuata zile mila, desturi eleza katika kisiwa chetu hiki cha Pemba. Lakini pia wizara imejipanga kwenda na mwendelezo wa kukitangaza kisiwa cha Pemba na vile vile kwenda sambamba na kauli ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi katika kukifungua kisiwa cha Pemba. Tunasema huu ni mwanzo. Wizara ya Utalii tunahakikisha tunaendeleza kufanya matamasha kila kipindi kwa lengo la kukifungua kisiwa cha Pemba kimaendeleo na kiutalii zaidi.
mkuu wa wilaya Wete sambamba na wengine wengi ambao walihudhuria katika tamasha hilo.
Moja kubwa ambalo nataka niliseme ni swala zima la kuhifadhi ama kutunza ama kuendeleza utamaduni wetu, na nasema haya kwa sababu moja kati ya athari ambayo imetukumba katika maeneo yetu, katika nchi yetu, ni kupoteza uasili wetu, kwa maana ya utamaduni wetu. Leo hii tumeiga tamaduni za nje ama tamaduni ambazo hazituhusu. Matokeo yake jamii yetu imekuwa na mporomoko mkubwa wa maadili, jambo ambalo athari la kustawisha kama wetu tunaoendelea nao, ambao si tu kwamba labda ni mila na sifa zetu za kama Wazanzibari, lakini hata tunarejea nyuma ama tunarudi nyuma katika suala zima la kukuza utalii wetu. Ili kuendeleza utalii wetu, ili kuendeleza tamaduni zetu hizi, lazima hili tulizingatie, turejeshe uasili wetu, utamaduni wetu kama Wazanzibari, na tuache kabisa kuiga tamaduni za kigeni ambazo hazina tija kwetu katika mustakabali wa kuendesha ama kuendeleza maendeleo ya nchi yetu. Ni wasifu na niwapongeze sana Wanakojani.
Viongozi na washiriki mbalimbali walioweza kufika katika tamasha la Mswahili wa Mpemba ndani ya kisiwa cha Kojani wamesifu na kupendezwa na utamaduni wa asili ya Mswahili wa Mpemba ambazo ndizo Wakojani wamejipanga nazo. Nisiwe mchoyo wa fadhila, tutoe kongole kwa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Pemba kwa maandalizi na uzinduzi wa tamasha la Mswahili wa Mpemba ambapo umefanyika ndani ya kisiwa cha Kojani.
Utalii safi.
Mpaka kufikia hapa, mimi ni mtangazaji wako Fatma Suleiman. Sina la ziada, tukutane tena katika makala maalum kama hizi.
Asante na kwa heri ya kuonana.
Heshima mavazi